Linambariki sana anayesikilizwa kuliko unavyoweza kufikiri. Hebu fikiri, mtu unapokuwa na shida, una msongo wa mawazo, mahali pa kwanza unapolibeba tatizo lako ni wapi? Nakuambia ni kichwani na moyoni. Unajisikia umebeba mzigo, na bahati mbaya sana itokea huu mzigo unao, lakini huna mtu wa kukusikiliza. Ndio hapo unapomwona mtu hakiriki au kikirika hakinogi, anaongea peke yake. Kwa nini? Anajaribu kujisikilisha mwenyewe. Hiyo ni confusion. Na wangapi wanalia katika dunia hii? Huenda hata wewe ulikotoka wanakulalamikia. Muulize jirani yako, kwa nini wanakulalamikia? Msimu wetu huu tumesikia watu wengi wakilalamika kama taifa, wakilalamika, lakini hawa hawa kuna wengine wako upande mwingine wanasema, mheshimiwa, usisikilize, wache wabwate tu, sisi tuendelee. Na anayepaswa kusikiliza anafundishwa asisikilize. Sisi tunafundishana, please, please. When they complain, listen them. Listening is mercy. Kusikiliza ni huruma. Wanaweza wakapona kwa sababu wanasikilizwa. Ukiwa na shida au tatizo kichwani, moyoni, unaona umebeba mzigo, lakini anapotokea mtu anakusikiliza, simulizi lako juu ya shida yako inakuwa ni kama unloading process, ni kama unatua mzigo. It's a very psychological and effective process. Na hata siku ya leo kuna somo limegunduliwa, of course ni kongwe, lakini linapata nguvu sana siku hizi, creative and therapeutic listening, kusikiliza kwa huruma kunakoponya. Kwa hiyo unakuta mtu kweli ana msongo wa mawazo, ana shida, lakini akifanikiwa kupata zawadi ya mtu mwenye kusikiliza kiubunifu, atasikiliza kiuponyaji. Pengine hana pesa ya kumpa, pengine hana ushauri wa kumpa, lakini ana listening ear. Kwa utamkuta huyu anayesimulia anaanza kusimulia tatizo lake, kusimulia tatizo lake. Na imethibitika kwamba akina mama ability hiyo wanayo sana, sijui kwa sababu ya kusikiliza vilio vya watoto mara nyingi. Kwa hiyo unamkuta mama, simulizi lile linaposimuliwa, mama anasikiliza, anasikiliza, pengine hana jibu, na kinachotokea utaona yule anayesimulia ndo anaanza kupata nafuu, na huyu anayesikiliza ndo anaanza kama kubendi, na kina mama wakiongeza na machozi hapa, tiba inakuwa nzuri. Jamani, sasa imekuwaje? Chozi linapotoka kwa huyu anayesikiliza, huyu anayesimulia anaanza kupona. Msongo wake wa mawazo unapopotea, mang'amuzi yanaanza kuja, na yeye sasa anajikuta anamhurumia msikilizaji wake, kwa sababu msikilizaji kasikiliza kasikiliza mpaka anatoa machozi. Ni kama mzigo nimeubeba nimeubeba mpaka unakamua fluid in the eyes. Yule msimuliaji anasema pole, lakini usilie, ya kawaida tu, Mungu atasaidia. Huyu mwenye kusikiliza atamuuliza, sasa tufanyeje? Huyu mwenye kusimuliwa amepata nguvu sasa. Mama usilie, ngoja tu, mimi na mawazo, nafikiri tufanye hivi tufanye hivi. Hivi linawezekana kweli? Kweli inawezekanika. Akili hiyo ya kusema inawezekana imetoka wapi? Imetoka katika kusikilizwa. Watu wengi wamesema haiwezekani na wamedeclare failure and fate kwa sababu tu hakukuwa na mtu anayewasikiliza. Mwambie jirani yako, sikiliza wenzako. Mimi nimechoka bwana, wewe kusimulia tu mara haya miaka yote, wewe ngoja mimi niende kwa wenzangu. Ushetani huo. Wewe unajifanya uko bize kuliko Mungu. Mungu anasema hakika nimesikia, wewe unasema huna muda. Mwambie jirani yako, nisikilize. Wasikilize wenzako.
Nakumbuka nikiwa mdogo, nina kumbukumbu ya wazazi wangu walipokuwa hawanisikilizi, na mara nyingine pengine kuniachia kipondo tu bila kunisikiliza. Lakini siku ambayo naikumbuka vizuri sana ni ile siku ambapo bi mkubwa alinichapa kwa fagio. Si hivi vifagio vyenu hivi vyenye vichwa, iko fagio kabisa la pole pole ile tunakuwa na nini kama vimijeredi design, lakini havina ndoana. Kilichonikuta mpaka nikachapwa ni nini? Nilikuwa naishi kwenye nyumba ambayo bondeni iko kanisa na yuko padre mzee Mswisi ana ndevu hivi, tunamuogopa sana. Lakini kuna njia ya maji yanayokuja kwenye ghorofa la kanisa, nyumba ya mapadre, na haya maji yanapita katika eneo lina junction box nyingi nyingi ziko pale, na mimi najiendea pale nakaa, kwa sababu likoki lenyewe nilikuwa kama usukani, kwa hiyo ndio nakamata pale najiendeshea gari. Sasa hapo mahali pembeni pembeni kuna miba mingi, kuna mlango mmoja tu wa kuingilia. Ninapoendelea na gari yangu, nigeuke vile, namwona mzungu kasimama pale kwa kutokea toka. Nikaenda hivi, anaenda hivi. Okay? Nikajipigia mahesabu, hapa lazima nipite hapa hapa katikati. Naenda hivi, napita katikati, kanibana. Yule baba anatuanga. Alinidunda. Nasema sasa huyu baba anafikiri anapigana na mkubwa mwenzake hapa. Na nikiwa katika hali ile hoi, nikakimbia mpaka nyumbani. Napofika pale, mama wala hakunisikiliza. Swali lake, nyamaza, kuna nini? Padre amenipiga. Kwa nini? Nilikuwa naendesha gari. Akajibu tu ah. Lakini hajaniuliza hicho kipondo umetandikwa wapi? Maana yule baba kweli nakumbuka aliniumiza sehemu hii ya ubavu. Sikupata hata fursa ya kumwelezea mama. She had no time to listen. Kwa hiyo akanishika, sasa twende tukaona hiyo gari unayoendesha wewe hiyo. Mpaka pale kukupiga. Nikafika nikakuta pale kwenye koki pale. Kumbe lile koki nililokuwa naendesha hivi nasikia huyu, kumbe maji yamejaa kwenye tenki yanamwagika ghorofani. Haya, nafika pale vile tunakaribia tu lile eneo la gari yangu, na yule padre anakuja, mpumbavu sana, mlete huyu. Nikamchomoka mama, nikakimbia nikarudi nyumbani. Lakini ile gari keshaiona, wameongea na padre, muda mama anarudi kule, padre wala hajasimulia kwamba ameniachia kipondo. Lakini mama alipofika akasema, njoo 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 njoo, nilipigwa, nilipigwa. Sasa hapa mimi kinachoendelea hapa nitakufa. Kwa hiyo nikamng'ata mama kwenye mkono, aliponiachia ndio kutoroka. Ubavu unauma, muda huo wote sijasikilizwa. Pamoja na utukutu wa watoto wetu, pamoja na huka zao za kukosa usikivu, msipoteze huruma ya kusikiliza. Tuko pamoja ndugu zangu. Nikabaki mbali na nyumbani, sirudi, lakini najua muda wa chakula upo, na wenyewe wanasema huyu Dennis njaa itamleta alitoka lini huyu? Namna gani nitarudi pale nyumbani? Nahangaika, siwezi kufanya kitu, lakini sitamsahau mpaka leo, kumbukumbu ninayo. Alikuwa sista moja anaitwa Anastasia. Kipawa alichokuwa nacho yule sista ni kipawa cha kusikiliza. Niliona kwamba akina mama hata akina baba wanakaa wanamsimulia, anasikiliza. Sielewi kama alikuwa anatoa ushauri, lakini nakumbuka tukiwa wadogo, mtoto alikuwa anaweza akajikata kwenye kitu, anasema naenda nikamwonyeshe kidole changu Sista Anastasia, akaniangalia,